Uhali gani? Natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Kuna hizi siku tatu ambazo mwanamke kuma yake inachemka kana kwamba githeri iko kwa sufuria, kwa moto, inachemka kuchemka. Yes, hizo siku ni hatari sana kwa huyu mwanamke. Chances zinaweza kuwa anaweza pata mimba, na huo wakati ndio yani ako at a peak, yeah? Yeah. Huwa anakuwa ako moto, na akikupata wewe mwanaume utaitana. Yani anakuwa anataka akitaka, anataka anataka, anataka anataka, yani unamlima kuni kidogo kidogo, unasikia ah, baby nataka, unamuingia unamlima kidogo, ah baby nataka, unamlima, ah baby nataka, haki nipige kuni, basi nipea mwisho alafu tuende. Kidogo kidogo tena baada ya siku kadhaa tena ndio huyo anataka. Hizi siku ni hatari sana, hizi siku ni moto, ni moto. Sijui bro kama ushaijipata kwa situation kama hiyo, na my sister, sijui kama ushaijipata kwa situation kama hiyo na ukalenga, unalenga na kitu ambayo inachemuka kuchemuka, rosecoco imewaka moto ina huu wakati ndio kitu inakuwa imewaka moto. Hizi siku ni noma, Ni noma sana. So ndugu yangu, kabla tuendelee, dada yangu, kabla tufike mbali, nitakusihi tafadhali ufinye hiyo kitu unaona hapo chini, subscribe, alafu pale kando hiyo notification bell, na ujue kushare, kulike, comment does not cost you anything. Comment yako nitaigeuza kukua content yangu, au sio? Yay! So siku ya kwanza ambayo ninazungumzia ni ile siku ya mwisho ya period. Siku ya mwisho, the last day of your period or of her period. Hiyo siku huwa wakati kuma inakuwa inachemuka tu, inachemuka, inachemuka, rosecoco inawaka moto. Sasa unajua ametoka kule juu, sasa ameshuka huku chini, inachemuka kuchemuka, anataka tu msee aingie kule amukune, amukune, amukune. So I'm wondering wale wanawake ambao husema ati mimi ninaweza kaa bila kuchapana kuni, usiku huwa unafanya nini? Hiyo usiku hiyo rosecoco unaifanyianga nini? Mwachange kutudanganya ati unaweza kaa, mnajidinyanga, mnajidinya na kukumba dildo. So you can imagine mwanamke ametoka kwa periods, alafu huo wakati ndio amechangamuka, ndio imechemuka kuchemuka, ndio anataka kutaka, alafu unasikia mwingine anasema ati mimi naweza. Unakaa wapi? Wewe unajirabu kinembe bana. Huo wakati yani the last day of her period huwa inakuwa noma sana, anataka kuni ile mbaya. Na bro, ukimanage kufikia mwanamke huwa wakati mimba inaweza ikaingia. Number 2, 14th day of her cycle. 14th day of her cycle, yani ile siku ya 14 ya cycle yake. Huo wakati anaweza chapana kuni mara 4 kwa siku. Anaweza chapana kuni mara 4 kwa siku. Yani anaweza limwa kuni mara 4 kwa siku. Na huo wakati pia usipochunga mimba, huo wakati anakuwa anachemuka, anachemuka, anachemuka. Hiyo sasa hiyo ovulation imefunguka hivi. Inasema tu karibu, karibu, karibu. Ukilima kuni, lima kuni, lima kuni, iko ndani. Goal. Uamuzi ni wako. Yes, and the third one, the first day of her period. Siku ya kwanza ya period yake, ile siku ya kwanza wakati anaanza kupokea, ama ile siku anaelekea kupokea period, hiyo siku ya kwanza tu, hiyo siku ndio inatoka tu hivi, Anachemuka kuchemuka, anachemuka kuchemuka. Rosecoco ina den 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 den, kumbe inawaka moto, anaitaka kutaka. Na hiyo siku ukimuingia hivi anakupigia kelele kama zote, juu ile utamu anasikia ile, yani kukushika vile anakushika, vile amepanua mguu, vile anakuambia uingie ndani ndani kabisa. Ii, mpaka bro unashangaa, hey, hii leo imekuwaje tamu? Na wakati mwanamke anaenda kupata mimba ndio kumbe inakuanga tamu ile noma. Wakati anataka kupata mimba ndio inakuanga iko tamu. Hey. Aha, aha, Situonane next time. Napenda tu sana.